Huyu mwamba anaitwa Filipo na hapa anapiga simu kazini kwake kwamba anakuja sio muda, lakini hapa kuna wafanyakazi wake, kuna huyu mama na huyu bidada, yani mama na mtoto wanafanya kazi sehemu moja. Basi mwamba anawaambia kwamba hiki chakula ndio mlichoniandalia mimi, eh? Chakula gani hiki mmeniandalia mimi? Hivi mna akili nyinyi? Mbona mjielewi? Basi mshikaji akupata kabisa chai, yani akaamua kuondoka zake, akamwambia siku nyingine wahakikishe wanampikia chakula kizuri, sio wanampikia chakula kibaya kama hiki. Basi wanabeba chakula wanapeleka zao jikoni. Walipofika huko jikoni, bi mkubwa akawa anazungumza, vipi, mbona chakula kipo sawa tu? Mimi miaka kama 6 hivi nipo kwenye hii kazi. Na mtoto akasema mimi mwenyewe sijui mama, sijui ana shida gani. Mama akasema hata mimi sielewi mwanangu, inabidi tuvumilie tu. Sasa huyu tajiri anatoka zake nje hapa anakutana na mlinzi. Sasa inaonekana huyu anapenda sana kuwatumikisha wafanyakazi wake. Akamwambia mlinzi, hakikisha tu oni moja unanifungulia geti, sawa? Mlinzi akasema sawa. Anafika huko kazini na kazini kwenyewe moto unawaka. Akanamfokea sana huyu mwamba. Akamwambia vipi, mbona umechelewa sana? Nimekuta muda mrefu sana ujue. Sasa sikiliza, hakikisha unafanya kazi zote na unaleta muda mwafaka. Sawa bosi. Huku nako tunakutana na huyu bidada akaendelea kutandika kitanda hapa. Sasa huyu bidada anaitwa Cynthia. Cynthia anaendelea zake kutandika kitanda na huku bi mkubwa wake amelala. Basi huyu anaitwa Mrs. Timi. Mrs. Timi anashangaa, vipi, mbona kama kumepambazuka, nimechelewa kuamka. Anakuja mtoto wake anamwambia mama, lakini ulipaswa upike chakula, sasa tajiri sio muda anakuja na maoni anapigwa huko nje na kuaje? Basi wanakimbia kwenda kumfungulia tajiri. Oya, bi mkubwa ameshtuka, amechelewa kupika msosi. Basi anakuja hapa Mr. Philip. Mr. Philip anafika hapa, anaambia vipi, mbona muda mrefu nimegonga mlango hamjaja kunifungulia? Hapa Mrs. Timi akasema samani sana tajiri, naomba nisamee. Sikiliza, nikusamee nini? Hii ni kazi ya mtoto wako huyu Cynthia. Cynthia, siku nyingine usiponifungulia mlango nitahakikisha nakupa adhabu. Kisha mshikaji akawa anajichenga hapo, akamwambia niandalieni msosi. Basi wao wanamwandalia msosi na mshikaji anakuja hapa dining anatulia hapa na huko anawasiliana na simu. Bibi mkubwa anamaliza kumpakulia msosi na anamalizia tumboga mboga hapo. Mshikaji akawa anaongea na simu, anafokea wafanyakazi kinoma noma. Basi hapa mshikaji amemaliza kuongea na simu, sasa ni muda wa kupata msosi bwana. Akasema njaa inanipiga. Kijiko cha kwanza tu, oya, mshikaji akadumbukiza, akaona kama chumvi nyingi, akatapika pale. Mta, mta, mta. We mama, we mama njoo hapa. Mama anakuja anasema nini mwanangu, vipi chakula kitamu nikuongeze? Au kuna nini? Mama akasema, au kuna nini? Lakini mwamba akasema mpumbavu. Chakula chenyewe umejaza chumvi. Hakuja mtoto akasema, lakini mbona unafikia sana wafanyakazi wako? Yani hasa mtoto kumbuka amekuja tu juzi juzi hapa, amemkuta mama na ni mwanafunzi ila ndio hivyo ameshindwa kwenda shule kwa sababu amekosa ada na ameamua kuja kumsaidia mamake hapa. Mshikaji akacheka sana. Akasema kumbe wewe unifahamu mama. Mama kanaomba msamaha tu. Akasema sasa sikiliza, kuanzia leo mimi sina mfanyakazi anayeitwa wewe na mamako. Kesho bebeni mizigo yenu muondoke. Da. Mwamba ajali wala nini. Akasema sikilizeni, mbebe vilago vyenu, kesho asubuhi mapema napoamka nisione mtu kwenye nyumba yangu, sawa? Na mkiiba kitu CCTV zipo juu. Akarudi huku chumbani akasema yani huyu kumbe alikuwa ni jui. Kumbe alikuwa ni jui. Sasa sikiliza, nitamuonesha kwamba mimi ni kidume. Huyu mwamba ananyanyasa sana wafanyakazi. Basi huku nako bi mkubwa akawa anamlalamikia mtoto wake. Mbona Cynthia, sasa tunaenda kuishi maisha gani mama? Mtu gani ananyanyasa wafanyakazi hivyo? Sisi ni binadamu kama yeye. Basi usiku mtoto analia kwa sababu amesababishia mama yake majanga. Basi mama anamtia moyo akamwambia, sikiliza mwanangu, mimi na nguvu, tutaenda huku kupambana kwa sababu bado nina mikono yote miwili. Kwa hiyo hii mikono nitatumia kwenda kupambana. Mikono yenyewe ina nguvu hii, kwa hiyo usijali mwanangu. Kama nilikulea mpaka sasa hivi uko hivyo, basi nitaendelea kukulea tu. Huku kwa mshikaji usingizi ukawa umemchukua bana. Sasa wakati usingizi umemchukua, oya, kuna ndoto akawa anaiota hapa. Sasa huwezi amini, eti huyu Cynthia ndo amebadilika kuwa tajiri, alafu bwana Filipo ndo amebadilika kuwa mfanyakazi. Oya, noma sana. Hizi ni maono ya mshikaji ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Basi mshikaji anakuja hapa, Cynthia anamwambia we, mbona umeshindwa kusafisha makochi, hujapanga vizuri, una shida gani? Ah, samahani tajiri, ngoja kwanza nipange. Utupange muda gani? Mimi nataka nipumzike sasa hivi hapa. Tena sikiliza, hakikisha unasafisha kila sehemu, sawa? Fanya haraka. Fanya haraka mshenzi wewe. Haya sawa bosi, ngoja niende. Hey, fanya haraka kabla sijashuka huku chini kupumzika nikute umepanga kila kitu. Basi unaambiwa amemwandalia msosi. Basi unaambia Cynthia na yeye akawa anatapika pale. Anasema chakula gani kimezidisha chumvi? Wewe unajua mimi natumia chumvi gani?
Wewe unataka kuniua au unataka nife ili ulisi huu mjengo? Mpumbavu wewe. Hebu nakuomba sikiliza. Hakikisha unaponipikia mimi chakula usiongee na mimi. Akamnasa kibao. Jamaa anataka ombe msamaha, akanasa kibao kisha Cynthia anapanda zake juu. Oya mshikaji, leo inamuuma kinoma noma. Asema jamani, mbona wafanyakazi tunateswa hivi? Jamani, mabosi vipi? Sasa hapa akawa amepigiwa simu na mamake kwamba mamake anatakiwa afanyie operation, anasumbuliwa na tumbo. Yaani anasumbuliwa na ule ugonjwa ambao unaitwa apoplexy. Ya, huo ugonjwa unamsumbua sana mama yake. Kwa hiyo inatakiwa pesa za kwenda kufanyia upasuaji. Basi mshikaji leo yeye amefanya kazi, kwa bahati mbaya kama amepitiwa amelala hapa. Cynthia anashuka chini kuja kutazama TV, anamkuta mfanyakazi wake amelala hapo. Hey, wewe amka. Mshikaji anashtuka, hey, jamani kumekucha. Kumekucha nini? Hebu sikiliza, ondoka hapa. Sasa mshikaji akati anataka kuondoka, akaona mbona kama kuna harufu hapa. Hebu ngoja kwanza. Umejamba nini wewe? Hebu sikiliza. Kachukue omo pale ya sabuni, njoo ufute hapa. Sitaki harufu zako hapa. Harufu yani utafikiri beberu mbuzi. Pumbavu. Mshikaji anakuja kusafisha hapo. Akamwambia safisha, fanya hivi bwana. Wewe unasafishaje hivyo? Mshikaji anasafisha, mshikaji da anapewa adhabu ile kinoma noma. Basi leo hii hapa bidada akawa anatamani kahawa. Akamwambia wewe sitaki kahawa hiyo. Hebu kaniletee kahawa nyingine, hata kahawa ya mlo huko. Unaletea kahawa za wapi hizi? Basi mshikaji anaenda kuleta kahawa nyingine. Bidada anaonja, akamwambia sikiliza, mimi sitaki, nitaka kaniletee tangawizi. Basi mshikaji aenda kuchukua tangawizi. Lakini bado tangawizi na yenyewe bidada ni kama haitaki hivi. Basi mshikaji anakuja hapa. Anambia leta hiyo tangawizi tu ninywe. Anakunywa, anajua ni nzuri. Leo hii hapa bwana, asubuhi anamuita mlinzi. Wewe mlinzi, umemwona wapi Filipo? Filipo ametoka. Ametoka saa ngapi? Ametoka sio muda, na sijui alisema mamake anasumbuliwa sijui na nini. Basi bwana Filipo ametembea mpaka kwa hospitalini. Kwa daktari anamwambia mamako anatakiwa kiasi cha shilingi 500,000 ili aweze kufanyiwa operation. 500,000 ndio. 500,000 wewe leta hiyo, mamako atapona. Basi mshikaji anarudi huko amechelewa, ametembea kwa mguu, amefika usiku. Mshikaji anafika hapa na mama msamaha, samahani. Usinishike, toka, usinishike huko. Naomba nisamee tu, sikiliza. Mamangu anafanyiwa operation shilingi 500,000 inatakiwa. 500,000? Hiyo 500,000 ulikunya, mpumbavu wewe. Utafanya kazi hapa labda miezi na miezi ndio upate hiyo, kuanzia 50,000 mwisho wa mwezi, piga hesabu mpaka ifike 500,000. Mshikaji akawa anaomba msamaha. Samahani tajiri, mamangu atakufa, lakini naomba nisamee, naomba nisamee, mamangu atakufa, nipe hiyo 500,000. Akamwambia sikiliza mpumbavu wewe, 500,000 siwezi kukupa, nitakunyanyasa mwanzo mwisho. Oya, mshikaji anakuja kukurupuka, kumbe ilikuwa ni njozi. Mshikaji njozi imemfundisha kitu. Mshikaji anashtuka kwamba ungekuwa wewe ingekuwaje? Sawa, au amejiandaa anataka kuondoka, mwamba anakurupuka. Jamani sikizeni. Hebu sikizeni. Kuna kitu nimeoteshwa hapa na Mungu hapa. Sasa sikizeni, msiondoke. Mama sikiliza, baki tu sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Mama anashangaa. Lakini Cynthia akasema wewe mama, hebu tuondoke, usimsikilize mbwa wewe takataka mmoja hivi. Wewe, unataka tubaki hapa ili uendelee kututesa au unataka kutuua? Unataka kututoa kafara? Sisi tunaondoka. Basi Cynthia ikabidi tu akubali kwa sababu mama akamwambia mwanangu, hebu njoo turudi zetu. Basi mama anaamua kurudi na mwanae. Hoya, mama ameomba, amepiga sala, mwisho wa siku mambo akawa hivi. Akasema sikiza mwanangu, inatakiwa tuvumilie tu. Huyu mimi namjua huyu mwanaume, ana roho mbaya ila sema tu ndio hivyo, sijui nini ambacho kilimgeuza kwa. Naomba umvumilie tu, huyu ndio tajiri wetu anayetuweka mjini. Sawa, basi Cynthia akaamua tu na yeye kupoa hapo. Akamwambia mama, mimi nitavumilia, lakini akiendelea kutunyanyasa tunaondoka hata asipotufukuza. Mama akasema sawa, inabidi tuvumilie kwanza. Basi au unasemaje mwanangu? Siku nazo zikawa zimepita, mshikaji yuko hapa. Sasa anaandaliwa msosi hapa. Sasa Cynthia kama kawaida yake, mwamba kama amemkata jicho akamwita, wewe njoo njoo njoo, kuja hapa kuja hapa. Vipi umeandaa tayari? Ndio nimeandaa. Au unataka kuniambia kwamba nimepika vibaya? Ah, hapana, sikutaka kumaanisha hivyo. Unataka kumaanisha hivyo nini? Mimi nakujua wewe. Yaani wewe ni mshenzi wewe. Mshikaji kabaki tu anamwangalia, akampisha hapo. Cynthia akajua ni kibao kinakuja. Akashangaa mshikaji amebadilika ghafla tu. Hoya, aibu tu kwa Cynthia. Basi leo hii anakuja kumwomba msamaha hapa. Tajiri, anapiga magoti. Tajiri, nimekujibu vibaya muda ule. Najua unataka kunifukuza, naomba usinifukuze. Mwamba akasema, wewe usijali, kila kitu kiko sawa. Alafu ulivyonijibu mimi nimefurahi tu. Bidada akasema, lakini mbona kama umebadilika? Nini kimekubadilisha eti bosi wangu? Basi mshikaji huku anakuwa anawaza, ina maana wao nikiendelea kunyanyasa na mimi nitakuja kunyanyaswa kama ambavyo ninavyokuwa. Basi hapa anamuita mlinzi asubuhi na anamletea nguo. Mlinzi anasema nipeleke wapi hizi oga? Jamaa anasema hizo ni nguo zako. Cynthia anakuja kushtuka kwamba mlinzi anapewa nguo. Yaani mshikaji amekuwa na roho nzuri ile kinoma noma. Mlinzi anakimbia huko anaimba tu nyimbo. Basi Cynthia akabaki anashangaa tu. Leo mshikaji yuko zake jikoni anapika.
Bi mkubwa anakuja kupika, anakuta tayari mshikaji yupo anaunga mboga. Anamwambia bosi, lakini tafadhali nimechelewa kidogo. Akamwambia hamna mama, hebu sikiliza, nitakiwa sometime wewe mnapumzika. Mimi mwenyewe kupika najua. Mama akasema lakini hizi ni jukumu letu. Anasema ndio najua ni jukumu lenu, mimi nishavaa vazi hili kwa hiyo msijali. Basi mama akadai kwamba nitakiwa kuna vitu tukanunue. Anatumiwa pesa za kutosha. Mama anakuja kusimulia hapa mtoto wake. Mtoto wake anasema mimi sijui, yani amebadilika ghafla. Shida nini? Lakini mwanangu, hebu sikiliza. Huyu asiye akatoa kafara. Ah mama hawezi. Mimi najua tu mbona amebadilika ghafla ghafla, matajiri mimi siwaamini ujue. Mama akasema basi ngoja nipumzike zangu. Haya, mshikaji ameandaa msosi, basi huwezi kuamini. Yani amemuita Cynthia hapa. Akamwambia Cynthia, hebu njoo tule chakula pamoja hapa. Basi Cynthia anapakuliwa hapa. Mshikaji amekuwa ni mkarimu kinoma noma. Yani amekuwa ni mnyenyekevu. Yani vibaya mno, amepitiliza mpaka kupitiliza. Cynthia anabaki anashangaa tu. Mwamba anamwambia sikiliza, hebu kula msosi huo. Najua hiki chakula ni kitamu. Enjoy, enjoy, enjoy my dear. Asije kasumu kula. Bidada kana ogopa, huenda mshikaji ameweka sumu, kwa hiyo akawa anaogopa ogopa kula hapo. Kisha mshikaji akamwambia wewe kula tu, hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa, don't worry. Bidada anakula, anakuta chakula ni kitamu tu. Hey, vipi unaonaje ladha hiyo? Bidada akasema hii ladha iko vizuri sana. Vipi ulijifunza wapi kupika? Mwamba akasema nimesomea hotel management hapo mwanzo. Basi leo hii hapa bidada anaitwa na anapewa iPhone macho 17. Bidada anashangaa, vipi huyo bosi? Bosi anasimama juu akamwambia sikiliza, mimi nimekuzawadia tu kama ukuzawadia, kwa wewe usijali, sawa. Mshikaji aishaanza kumpenda huyu dada wa kazi. Basi hapa akamwambia mimi nimekukabidhi tu na humu kuna namba yangu ya simu tu, kwa hiyo tutakuwa tukiwasiliana kama una shida. We, mbona sikuelewi wewe Philip? Una shida gani wewe tajiri wangu? Ah, mimi sina shida. Nasema hivi toka tunawasiliana, mawasiliano si unajua tena kusalimiana, mambo kama hayo. Wewe kusalimiana, mimi niko huku ndani kwako, tunasalimiana saa ngapi wakati mimi niko huku ndani kwako na kufanyia kazi? Mbona kama sikuelewi elewi hivi? Yaani utoa maelezo yaliyonyooka. Yaani mimi unanichanganya wewe bosi wewe. Yaani ungejua. Yaani mimi sikuelewi ujue. Mwamba akasema inatakiwa kuna wakati unielewe tu kwamba ndio hivyo nimeamua kumove on. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hiyo simu ni ya kwako. Bidada analia kwa uchungu, jamani mimi iPhone sijaimilikigi. Kwa hiyo sasa wewe uniambie malengo yako haswa ni nini? Basi leo hapa Mwamba usiku anarudi zake, bidada anamfungulia. Ndo kazi yake kumfungulia mshikaji. Anamwambia karibu sana tajiri, chakula nataka nikakuandalia. Mwamba akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo bosi, unaniambia utaenda kuandaa mwenye angel hapa, sikiliza. Cynthia akasema oh, usiniguse bwana wewe tajiri, unataka unifukuze nini? Ah, wewe niache wewe. Niache. Mwamba akasema hamna haja, sikiliza. Hivi ujue uwepo wako kwangu mimi unanifariji sana. Najisikia humble, najisikia ni mtu mmoja hivi, mwanaume mmoja hivi, niko poa. Yaani nisipokuwa na wewe naboeka. Bila akasema lakini mama sio akatukuta. Ah bwana sikiliza, mtoto mzuri ujue yani umeumbika. Hey, mama jamani, hey, unajua tena mama sio kanifuma mimi mwanafunzi. Mwanafunzi japo sijaanza shule. Wewe sikiliza, mwanafunzi sawa najua. Wewe si tayari umeshamaliza bwana wewe. Sikiliza, mimi nitakusomesha, kila kitu kitakuwa sawa. Basi Mwamba anamwahidi kwamba yeye atamsomesha huyu bidada endapo atampenda tu. Basi bidada akamwambia sawa. Ha, basi hebu ngoja kwanza niondoke oga. Mama ananiita. Mama yake akawa anamuita pale. Haya, Mwamba amekuja zake chumbani huku ni mawazo tu. Anamwaza bidada kwa sababu tayari ameshatokea kumpenda, amefall in love. Oya, noma sana mzee baba. Unaambiwa kwamba Mwamba ametokea kumpenda sana huyu bidada. Bidada anakuja zake huku kuchukua vyombo, anashangaa mshikaji hata amki. Mshikaji anawaza, anamuita Filipo, tajiri. Ha, mshikaji anashtuka. Oh jamani, my dear vipi? Ah, ni wewe uko poa? Uko good? Bidada akasema mimi niko fresh tu, lakini naona kama una mawazo. Ni kipi ambacho unakiwaza hicho? Mwamba akasema ngoja nikuoneshe. Unajua nini ninachokiwaza? Ngoja nikwambie. Ninachokiwaza ni wewe mtoto mzuri. Nataka majibu yangu. Vipi? Wewe hujanipenda? Mimi nimekupenda ujue. Yaani mimi nimekuelewa hatari yani. Yaani hapo unaponiona nimechanganyikiwa kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili yako. Nahitaji unitulize moyo, unitulize roho yangu tafadhali. Basi unaambiwa kwamba bidada usiku akawa halali, anamkumbuka tu mshikaji, na hapa mama anawasiliana na dada yake. Anamwambia kwa hiyo mtoto ada imebakia kadhaa tu, basi sawa haina shida. Haya, huyu mtoto anatakiwa aende shuleni. Sasa bidada leo ameingia, Mwamba akaenda akafunga mlango. Bidada anataka kutoka nje, Mwamba amemfungia mlango. Mwamba akasema leo nautaka. Leo nataka. Hebu weka kwanza hivi vyombo pembeni, njoo tushughulike. Bidada tayari ameshakuwa na mahusiano na mshikaji, unaambiwa. Basi unaambiwa kwamba Mwamba Akauchapa. Yani leo akasema lazima nikutembezee moto. Bidada anakubali kila ini. Mshikaji anakuja kula zigo la dada ya kazi, afu mtoto ndo mara ya kwanza. Sasa anaingia zake huku jikoni ni kama anachechemea hivi. Bi mkubwa akamshtukia. Bi mkubwa anamuuliza, "Wewe vipi? Mbona umechelewa sana alafu ulikuwa chumbani kwa bosi? Vipi? Nini kile kinaendelea? Nilikuwa nasikia kelele za muziki." Bidada akawa anatabasamu tu. "Wewe, nazungumza na wewe. Wewe." Bidada anashtuka, "Mama, vipi?" Amedata na kautamu aliko kapata leo. Hey mama, oh samahani mama. Nilikuwa nafanya kazi ya usafi. Lakini mbona ulifanya usafi asubuhi tena unafanya usafi mara mbili mbili? Mama ameshashtukia dili kwamba huyu mtoto wangu atakuwa anatembea na bosi wangu. Mam, lakini kila kitu kiko sawa. Mama anasema lakini inaonekana wewe hakuna kitu ambacho kiko sawa mimi nisikijue. Wewe kuna kitu hakiko sawa. Niambie ni kitu gani hicho unachonificha? Mimi ni mama yako, niambie bwana. Muda mshikaji anakuja anacheka. Oh mam, vipi? Basi mama akapotezea. Haya, leo hii hapa mshikaji anakuja huku, ashangaa anamuita mama. Cynthia, Cynthia hayupo. Sasa huwezi kuamini. Bibi mkubwa alivyoshtuka tu akaogopa, huwezi kuamini, akaamua kuondoka na mtoto wake. Kwa hiyo mshikaji leo anakuja kuangalia vyumbani viko empty. Anampiga simu ya Cynthia, simu ya Cynthia inaita. Basi mshikaji kila akipiga simu haiti. Anamuita mlinzi, anamuuliza. Mlinzi anasema hawa walibeba mabegi, mbona waliondoka mchana? Kwa hiyo mimi niwarudisha, lakini wakasema wao wanaondoka zao, hawatoishi tena wapi? Hawatoishi tena hapa. Kwa hiyo ndio hivyo tajiri. Mshikaji anawaza, da, sasa inakuwaje? Cynthia tayari nishampenda. Mwamba hana cha kusema hapa. Mwamba amekuwa na mawazo kinoma noma, hususan anamwaza Susan. Muda huo sasa mama Cynthia ambaye ndo huyu aka Mama Susan, Mama Cynthia anakuja. Akamwambia, mwanangu, sasa sikiliza, nimekuletea simu zako ambazo ulitununulia. Basi anazitoa zile simu na anaamua kumkabidhi. Anamwambia simu zenyewe hizi hapa. Kwa hiyo kuanzia sasa mtoto wangu ameenda shuleni kusoma. Kwa hiyo usije ukasubutu kumtafuta tena. Kwa mama akamwambia kwamba Cynthia ameenda zake kusoma. Mshikaji lakini akawa anawaza hapa. Anamwambia mama, ameenda kusoma kweli? Ndio, ameenda kusoma. Sasa mimi nikudanganya nini wewe? Mimi nakwambia ameenda kusoma. Mama, lakini usinidanganye mimi bwana. Cynthia hajaenda kusoma. Ameenda kusoma wapi wakati mwezi wa 9 ndo anaanza na huu mwezi wa 4? Kwa hiyo ameanza kusoma wapi? Mama akasema mimi sitaki kuwa mazoea na mwanangu, yule ni mwanafunzi. Ukimpa ujauzito inakuwaje? Mimi nataka aje nikomboe. Ila mshikaji akamwambia mama, nataka mimi nimsomeshe. Kwa hiyo nitamsomesha kwenye shule nzuri. Kwa hiyo nataka kumsomesha. Wewe sikiliza. Hamna kitu chochote kinataka kumchezea mwanangu, mtundike mimba mwache. Mwamba akapiga goti, sikiliza mama, mimi namtaka Cynthia. Yaani niko juu chini, huyu sina mke. Yaani huyu ndio Mungu ameniletea mimi, nataka nimuoe. Umesikia mama yangu tafadhali. Naomba yani bila Cynthia mimi nitakufa. Mama akawa anasikiliza tu sauti za mshikaji pale. Akaona umwamba huenda atakufa kweli hivi. Mama kumjibu kitu chochote, ila mshikaji kaendelea kubembeleza pale. Mam, tafadhali, hebu naomba nielekeze Cynthia yuko wapi. Basi usiku wa leo mama anaamua kumpigia Cynthia aje. Cynthia njoo mara moja. Kweli bwana, asubuhi mapema Cynthia akawa ametimba hapa, amemletea chai mshikaji hapa. Sasa mshikaji wakati amelala, oya, anashangaa mbona kama kuna kitu. Cynthia anamuita, jamani baby, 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 baby Philipo. Filipo amelala tu, anahisi kama ndoto. Jamani ni ndoto. Wewe sio ndoto bwana. Nimekuja hapa Cynthia. Mwamba anashtuka anakuta ni Cynthia kweli kweli. Akashtuka kazani ni ndoto. Oya, akagundua kwamba ni bidada. Basi akampa miahidi ya kutosha, akamwambia sasa nitakupeleka chuo na ukimaliza basi tutaendeleza mapenzi na tutafunga harusi. Oya, sina cha ziada, nikwambie tu wacha niweke mic pembeni na huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. Tela story wako ni yule yule mzee wa kutuliza maumivu DJ Panado, sira kutuliza maumivu. Oya, hii inaitwa Eflix Movie Recap. Kama ndo mara yako ya kwanza kuungana nasi bado hujachelewa. Oya, kuna huu mzigo unaitwa Forest Mission. Huu mzigo unapatikana Chika Movie pale, nenda ka subscribe, ka like, ka comment, tuambie unatazama ukiwa wapi. Oya, sina cha ziada, nikwambie tu bye bye. Next time again tutakutana.